Karibu Tuzo Online.
Kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Unafikiri utakuwa ni mchezo wa namna gani, kwa sababu mnaenda kukutana na WYDAD ambaye hajashinda mchezo hata mmoja, lakini nyie mna sare michezo miwili?
Ya, utakuwa ni mchezo mgumu. Nafikiri wenzetu hawajapata matokeo yoyote mpaka sasa, lakini sisi tuna alama 2 katika group. Kwa hiyo tunaenda ugenini, tunafahamu ni mchezo utakuwa ni mgumu sana, na kikubwa tunaenda kupambana kuzipambania alama 3. Tunafahamu ukubwa wa WYDAD, lakini pia tunafahamu ugumu wa group letu, lakini pia tunafahamu umuhimu wa kuzipata alama 3. Kwa hiyo tutaenda kupambana kuhakikisha kwamba tunapata alama 3.
Matokeo yao ambayo wameyapata mechi mbili tofauti yanawapa confidence Simba kama wachezaji kwamba tunaweza tukapambana tukapata chochote.
Sijakuelewa?
Matokeo waliopata kwenye mechi mbili wamefungwa. Nyie kama wachezaji wa Simba mnaamini mkipambana mnaweza kuondoka na alama pale Marrakesh, Morocco?
Ya, tunaenda kwenye mchezo mgumu. Nafikiri walimu wameweza kuona ni wamechezaje katika game zao, lakini kuwa hawana alama mpaka sasa hivi sio suluhisho kwamba labda sio timu nzuri. Nafahamu WYDAD ni timu nzuri. Kwa hiyo tunaenda kwa kuwaheshimu na tunaenda kupambana mpaka dakika ya mwisho.
Mohamed Hussein, mlishakwenda Morocco pale kwenye jiji la Casablanca. Safari hii mmehamishwa, mmepelekwa Marrakesh, jiji ambalo linasifika kwa joto kali kweli kweli. Kwa nyinyi inaweza kuwaathiri kwa namna moja au namna nyingine?
Swala la joto sidhani kama itatuathiri kwa sababu hata kwetu nchini kwetu hali ya hewa ndo kama hiyo. Kikubwa labda kungekuwa na baridi kali tungesema kwamba tutaenda kupambana na baridi, lakini kama kuna hali ya hewa ya joto ina maana kidogo itatusaidia sisi kwa upande wetu kuhakikisha kwamba tunafikia malengo.
Uhitaji zaidi wa matokeo unaweza kuwa unawapa pressure kuelekea mchezo huu?
Sisi hatuna pressure, nafikiri tunaenda kucheza game yetu vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba?
Tuombee dua. Nafikiri nadhani tutapata wachache kule ambao watakuwepo kwa ajili ya kutusupport, lakini watakao kuwepo nyumbani watuombee dua.
Shukrani.